Matters relating to trust, confidence, accountability, and transparency. You listen outside there, there's a certain group of stakeholders that keeps on hammering IEBC. There's lack of trust. We don't trust this IEBC. We cannot participate because of this IEBC. Who is driving this narrative?
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya katika maandalizi ambayo wanaendelea kuyatamatisha ili kuendesha zoezi la uchaguzi mdogo kwenye maeneo tofauti hapo kesho tarehe 14 mwezi wa 5 mwakani wa 2026. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa IEBC ama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video na pia usubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hatimaye IEBC imeweza kutoa press release ikipeana update kuhusiana na vile ambavyo wamejitayarisha ili kuendesha zoezi la uchaguzi mdogo kesho kwenye maeneo tofauti ama kwenye counties tofauti, na hizi counties zote watazamaji wangu zinatoka kule Rift Valley. Uchaguzi wa kwanza watazamaji wangu utakuwa unafanyika kule Emurua Dikirr Narok County. Uchaguzi wa pili utafanyika Samburu County na watatu utakuwa unafanyika Marakwet County. Ili zoezi watazamaji wangu la huo uchaguzi utakuwa unafanyika hapo kesho katika hayo maeneo yote matatu. Sasa watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa IEBC. Tahadhari kwa wewe mpigaji kura, wewe kiongozi ambaye utakuwa unashiriki kwenye hilo zoezi siku ya kesho. Ni yapi ambayo unastahili kuyafanya na ni yapi ambayo haustahili kuyafanya? Awali nilikuwa nimewafahamisha kuhusiana na onyo ama ilani ambayo ilikuwa imepeanwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, wakisema ya kwamba hakuna kutumia simu kupiga picha ama kurecord video pale ndani ya ile polling booth, mahali ambapo unaenda kupiga kura haustahili kuchukua video ama picha yoyote, kinyume na vile wengine wamekuwa wakifanya katika uchaguzi ambazo zimekuwa zikitangulia. Na endapo utapatikana na hatia ama makosa kama hayo, basi wewe huenda ukatozwa faini ya shilingi milioni 1 ama uweze kuwekwa korokoroni kwa muda usiozidi miaka 3. Sasa watazamaji wangu, kuna press release ambayo imeweza kutoka masaa machache ambayo imeweza kupita ikipeana tu update kutoka kwa IEBC kwa wananchi na wale ambao watakuwa wanahusika kwenye huo uchaguzi mdogo katika hayo maeneo matatu ama hizo counties tatu ambazo nimeweza kukutajia kupitia kwenye ukurasa wao wa kijamii wa Facebook. The Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC wamesema ya kwamba the press release update on preparedness for the 14th May 2026 by-elections. IEBC wishes to inform the nation that all preparations for the by-election scheduled for Thursday, 14th May 2026, to fill the vacant elective position of Member of National Assembly for Emurua Dikirr constituency in Narok County and Member of County Assembly Porro Ward in Samburu County and Endo Ward in Elgeyo Marakwet County are progressing as scheduled. Campaigns officially closed on Monday, 11th May 2026 at 6 p.m. No one is allowed to take pictures of ballot papers in the polling booth. Doing so constitutes an election offense under Section 7 3E of the Election Offences Act number 37 of 2016. Ilo watazamaji wangu natumai nimewaelezea, kwa hivyo mkuwe makini, mchukue tahadhari kuhakikisha kwamba hamtajipata mashakani wakati unapiga kura, usije ukajipata kizimbani tena ama ukitozwa faini isiyozidi shilingi milioni 1 za Kenya. Assisted voting. Only one assistant is permitted and no person shall assist more than one voter. There is no provision in law for super agents or any unauthorized persons to operate within polling or tallying centers. Further, state officers and public officers who are registered voters are entitled to vote only at their designated polling stations. They are not permitted to roam from one polling station to another. The Commission calls upon all polling officials to discharge their duties with integrity, impartiality and full adherence to code of conduct. Any official found in breach of the code or Election Offences Act will face firm action. Further, we urge all stakeholders, including political parties, candidates, agents, the media and voters, to respect the law, uphold peace before, during and after polling, and refrain from any actions that may compromise the secrecy of integrity of the vote. The Commission remains fully committed to delivering peaceful, free, fair and transparent and credible by-elections. So watazamaji wangu, hizo ndio ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa IEBC, na tayari habari ambazo tunazipata kutoka kule ground ni kwamba Emurua Dikirr kunaonekana kuna hali ya usalama ambayo inazidi kuimarishwa. Maofisa wengi wa polisi wanazidi kukita kambi, na pia election materials zimeweza kufika katika maeneo yote kule Samburu County, Elgeyo Marakwet na kule Narok County, kila kitu kiko tayari. Kwa hivyo sasa kazi kuanzia kesho saa 12 kama ilivyo desturi, kama ilivyo kawaida ya uchaguzi hapa nchini Kenya, kuanzia saa 12 wewe kama mpigaji kura unastahili kuwa umefika ili kushiriki kwenye huo uchaguzi. Sijui wewe mtazamaji wangu umejiandaa vipi katika huu uchaguzi, na kama utakuwa unashiriki, sijui kama uko na habari ya kwamba kuna mageuzi ambayo yameweza kufanywa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC. Usije ukajipata taabani, na ndio manake niko hapa mtazamaji wangu niweze kukufahamisha kwa kiundani, na bado nitakuwa nazidi kukuelimisha kama kuna mageuzi mengine ambayo yatafanywa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kabla ya kesho asubuhi, ama in the course of the progress ya election kesho. Niko hapa mtazamaji wangu, nitakuwa nazidi kukufahamisha. Na pia wewe mtazamaji wangu, kabla sijatamatisha, ningependa kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu mchaguzi mdogo wa kule Emurua Dikirr, ambao ni uchaguzi ambao unaonekana uko na interest ya watu wengi kwa sababu ni uchaguzi mkubwa wa ubunge. Uchaguzi zingine ni za Member of County Assembly, lakini ya Member of the National Assembly ndio inaonekana iko na interest mpaka na vyama vikubwa kama vile UDA pamoja na DCP. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ili zoezi kule Emurua Dikirr kweli litaendeshwa kwa haki na usawa? Hakutakuwa na fujo, hakutakuwa na ghasia, ama hayo ni mambo ambayo tutakuwa tunayatarajia? Na pia mtazamaji wangu, ningependa uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na kazi ya IEBC. Unaona kweli hii tume huru ya IEBC ambayo ilichaguliwa na William Samoei Ruto ni ya kuaminika kweli? Kwa sababu katika jaribio lao la kwanza kuendesha uchaguzi hapa nchini Kenya mwaka uliopita, tuliweza kuona vile ambavyo uchaguzi katika baadhi ya maeneo hasa kule Mbeere North pamoja na kule Malava haukuwa wa haki na usawa. Wananchi walibaki wakilalamika. Viongozi ambao walichaguliwa ni kama walifanya kulazimishwa tu kwa wananchi, bali hayakuwa ni matakwa ya wananchi. UDA, watazamaji wangu, ndio imekuwa ikikashifiwa na mpaka sasa hivi kuna kesi ambayo iko kotini inaendelea kusikizwa kule Mbeere North. Leonard Wamuthende na Newton Karish wanaendelea kupambana kwa sababu inasemekana ya kwamba kuna elections material ambazo zilikuja ziko already marked, uchaguzi inabidi uhesabiwe tena, na ni zoezi ambalo linaendelea watazamaji wangu. Kwa hivyo wewe mtazamaji wangu, sijui kama uko na imani na hii tume huru ya uchaguzi na mipaka kwamba itaendesha uchaguzi ambao utakuwa wa haki na usawa kama vile ambavyo wanasema, ama wataegemea kwenye upande wa serikali ya UDA kama tu vile ambavyo walifanya kwenye uchaguzi uliopita wa mwaka wa 2025. Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia weze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.